Kwa hiyo kwa kaka yule mpambanaji ambaye anatusikia, this is an opportunity ya kusema, you know what, kila mwezi niweke pembeni kiasi fulani, hiki kiasi kitakuja kunisaidia mimi hapa nitakapokuwa nina miaka 62. Na trust me, the magic of compounding is ni uchawi, ni kama uchawi. Hizi namba hizi waga tunafanya hizi hesabu, mtu ukisave kwa watu wanaamini kinachokufanya uwe huru kifedha ni saving. No, kinachokufanya uwe huru unaweza ukawa kwa nidhamu ya saving, ambaye ana save kwenye drawer, ambaye anaweka hela bank na anaweka kwenye mifuko kama ya kwetu, in 10 years kwa nidhamu ile ile hawa watu watakuwa wana returns tofauti. So kitu ambacho nataka leo mtu akisikie akishike ni kwamba mifuko hii inakufanya saving yako ifungwe turbo, sawa?
Definitely, yes.
Kwa sababu when it comes to financial freedom, nidhamu is not enough. It's about where do you put your money, and we solve that question ya where do you put your money. You put your money, unaweka hela sasa katika mifuko hii hapa. Kwa hiyo kwa kaka, dada, baba, mama, dereva, nesi, polisi, upo kwenye ni mkulima, ni mfanyakazi, ni mvuvi, this is it guys. When it comes to investing, this is it, kwa sababu sasa you are in control of your future. Huhitaji kuwa at the mercy ya kikokotoo, yani unasubiri ile pensheni yako, lakini vile vile huku the returns hazitahitaji maformula, yani huku ni nidhamu yako. Tuachie sisi portfolio managers pamoja na regulators. Kumbuka hii mifuko haiendeshwi na watu tu kijanja janja, no. Mfuko kama huu unakuwa una structure ifuatayo. Kwanza kuna regulator ambaye ni CMSA anatusimamia. Kuna mhazini huyu kwa Kiingereza anaitwa custodian pamoja na trustee. Mifuko yote, sio Inuka tu, mifuko yote. Huyu hela zinavyoletwa haziletwi ofisini kwetu, na mimi sitaiona shilingi 100 yako, sitaiona 10,000 yako. Hizi hela zinaenda kwa mhazini trustee, ambapo kwa mfuko kama wetu ni CRDB. Kwa hiyo hela zitatunzwa huko. Tunachofanya sisi Orbit Securities na Inuka Money Market Funds portfolio managers ni kutoa instructions kwa CRDB, naomba ufanye hiki, naomba uwekeze hapa. Na wewe utakapotaka kupata ile hela yako, sisi tutakachokifanya na kusema CRDB, bwana Ezekiel anahitaji hela yake, kwa hiyo tunanunua vipande vyake 10 tumpatie hela yake. CRDB atafuata instructions zetu.